Wakazi wa mkoa wa Ruvuma wameeleza kusikitishwa na kifo cha ghafla cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Songea mjini, Leonidas Gama. Wakizungumza na MCL Digital kwa nyakati tofauti, viongozi, ndugu na wapiga kura mbunge huyo wameeleza kusikitishwa na kifo hicho.
Kwa sababu alikuwa ndo mbunge wetu na tulipanga naye mambo mengi. Hata juzi wakati yeye akiwa safarini anatoka Dodoma, mimi nilikuwa natoka Tunduru kwenye kampeni, tulikuwa tunaongea njia nzima tukipanga mipango yetu ya maendeleo. Na hakuwa na dalili yote ya kuumwa, alikuwa mchangamfu, alikuwa na furaha, lakini ni kitu cha ghafla na amefariki. Kwa kweli tumpokee kwa masikitiko makubwa, na mipango ya mazishi tunaendelea kuipanga. Marehemu Leonidas Tutbert Gama mbunge atazikwa siku ya Jumatatu eneo la Likuyufusi kwao kwenye makaburi yao ya familia.
Mstahiki Meya wa Manispaa ya Songea Alhaj Abdul Shaweji, ambaye ni rafiki mkubwa wa marehemu Gama, anamwelezea marehemu.
Toka matibabu yake India akiwa salama na amekuja mpaka Dodoma. Baada ya kutoka Dodoma kukaa kwa siku moja, akawa amefika juzi jioni. Lakini siku iliyofuata kwa kweli alikaa vizuri na aliongea na watu wengi, akiwepo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Mheshimiwa Hamisi Abdalali. Lakini ilipofika juzi kuamkia jana usiku, akaanza kujisikia kupungukiwa na nguvu. Kwa hiyo tulipofika hospitali usiku ule, kilichoonekana ni kwamba BP ilikuwa imepanda na kisukari pia kimepanda. Kwa hiyo basi ilipofika majira saa 5 kwenda saa 6, Mheshimiwa mbunge akatutoka na mwili tumeuhifadhi katika hospitali ya Peramiho, na mazishi tunatarajia yafanyike siku ya Jumatatu hapa hapa Likuyu kijijini kwake.
Kwa upande wake, mkazi wa jimbo la Songea Amon Mtega amemkumbuka Gama kutokana na msaada aliotoa kwa jamii.
Mheshimiwa Gama, kwanza mimi nitakumbuka kwa mambo mengi, lakini moja kubwa ambalo nalikumbuka kwake ni kwamba yeye ni mtu anayependa kusimamia utaratibu, kanuni na haki. Kwa hivyo alikuwa na mipango ambayo inafuata kanuni na taratibu za maendeleo bila kuwa na mambo tofauti tofauti.
Naye katibu mkuu wa CCM mkoa wa Ruvuma Amina Imbo na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Songea mjini Abdallah Hamisi anawataka wananchi kuwa wavumilivu na kumwombea marehemu Gama.
Tumepata masikitiko makubwa. Ni kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga, na vitabu vinasema utazaliwa na utakufa. Chama cha Mapinduzi tunawaomba wanachama wote na wananchi kwa ujumla tuwe na subira, tuweze kumzika mwenzetu.
Ni kifo ambacho kimetushitua sana kama wakazi wa mkoa wa Ruvuma, wakazi wa jimbo la Songea, kwa sababu mbunge alikuwa yupo karibu sana na wananchi wake, alikuwa anaenda kupata matatizo mbalimbali, lakini alikuwa na ndoto za kuhakikisha kwamba mji wa Songea unasonga mbele. Siku moja akaniambia kwamba anatamani manispaa ya Songea iachane na kuitwa manispaa ya Songea ila iitwe jiji. Nikamwambia utafanya mbinu gani iweze kuitwa jiji? Akasema ni kupandisha thamani katika maeneo mbalimbali ya pembezoni mwa miji ikiwemo Subila, Mletele, Mshangano, shule ya Tanga. Akasema akifanikiwa hayo lazima litakuwa jiji kwa sababu wengi wataenda kuwekeza viwanda. Naona kabisa alikuwa anapigania umeme wa gredi ya taifa tayari, ambazo nguzo tayari zimeshaletwa na tungetegemea muda mfupi tu umeme ungeweza kuwaka na kwenda kwenye uchumi wakati wa viwanda. Mchakato ungekuwa kwa mkoa wa Ruvuma ingelikuwa ni mzuri zaidi, ungekuwa tayari huko kwa sababu ina maeneo mengi. Kwa mujibu wa yeye akasema ni eneo la uwekezaji ambalo ndio lilobakia kwa Tanzania limekuwa wazi, kwa hiyo wawekezaji wangelikuwa wengi sana wa viwanda. Kwa hiyo ingekuwa ni ajira vizuri sana huko kwa vijana. Na angalia, siku moja tumeenda tena kule ambao wanayodai madai ya A to Z, ameweza kufanikiwa kwamba kwa asilimia alikuwa anaongea na waziri mwenye dhamana wa viwanda kuhakikisha kwamba wale wanaweza kupata malipo yao ili mchakato utakapoanza wa viwanda kusiwe na shida yoyote, watu waweze kuwa na makazi yao na pale wao wameshalipwa.